Vipi tumbo bado?
Bado bado kidogo. Enapo dada nakuona kabisa unahesabu miela. Miela mingi tu. Lakini nikikumba hapo hata buku kwako kipengele. Sasa sijui miela wewe unaipelekaga wapi dada yangu? Kwa sababu hata kijumba chenyewe mimi naona ndo vile vile yani hapa kinaisha lakini hela sizioni.
Hela hii unayoiona hapa. Samia hapa bado hajaenda shule. Kula hapa nyumbani bado hatujakula. Isitoshe, mimi kuishi na wewe hapa nyumbani unatakiwa uwe msaada kwangu.
Yaani hapo ndo unapofeli dadangu. Yaani bado tunang'ang'ania kumsomesha mtoto wa kike. Yaani mtoto wa kike ni wa kuolewa tu. Na haiwezi kubadilika kuwa hivyo. Au wewe umesahau? Umesahau nguvu ambazo mzee wangu alizitumia kuwekeza kwako? Kwa sababu tu wewe upate elimu, lakini mwisho wa siku umepata mimba ambayo wewe mtoto unamuita Samia hapa. Yaani mtoto wa kike ni sawa na kinyigu mapenzi tu. Hata kama akija kunufaika na hiyo elimu ambayo wewe unaitetea sasa hivi, atakayenufaika ni mumewe. Ataolewa na mume ndo atakayefaidi. Sio mimi wala sio wewe dadangu. Kwa hiyo nasema hivi, siwezi kumwekea dhamana mtoto wa kike katika elimu. Siwezi kumsomesha mtoto wa kike.
Wewe anayekulisha hapa nyumbani ni nani? Hauli hapa nyumbani?
Mimi nazungumza masuala kula hapa.
Hebu chunga mdomo wako. Naomba usiniletee ushenzi. Shwai ni mkubwa wewe.
Sasa hayo matusi hayo dada hayo. Mimi ninachokomea ni cha ukweli. Kwa sababu watoto wangapi wa kike hapa wanapata pata mimba tu? Watoto wangapi wa kike wanapata pata mimba, mwisho wa siku wanaacha hiyo elimu, yani mtu anajutia ile hela ambayo amewekeza. Si bwana tuwekeze kwenye hiyo biashara yako. Angalau tu siku moja moja tunakula hapa. Hata siku moja hujawahi kufikiria labda bwana huyu mimi mdogo wangu labda nimpe hata kifungu cha hela kidogo angalau afanye biashara zake.
Wewe mbona unaacha kitu tunachokifanya? Una shida gani Mary?
Kaka, sisi bado ni wadogo sana, lakini itabidi tutoe msaada kwa Samia.
Hatuwezi. Kwa sababu Samia ameamua kulifumbia swala lake. Uliona Mwalimu Machupa alipotenga muda na kumuita tena darasani, alisema nini? Zaidi ya kujinamia tu chini.
Sikia nikwambie kaka wangu, hata samaki hawezi kuongea ndani ya maji, ila ipo lugha anayotumia kuongea na samaki wenzie kwenye maji. Naamini Samia ni rafiki yako, atakwambia kila kitu.
Tutafakari. Haya, tuendelee. Ila hiyo iwe sehemu kujifunza. Usifanye kama alivyofanya Samia. Na usije ukaficha kitu chochote. Tena chonde chonde. Sote sisi wanafunzi. Atakuua, unamjua kaka yetu Butua. Kwa hiyo usijaribu kufanya chochote. Na kusi tusome, kwa sababu elimu haijawahi kumwangusha mtu. Sawa?
Ulishindwa kuvumilia mwanangu. Umeshindwa kabisa kunionea huruma mimi mama yako Samia. Samia, ulikosa nini mama kutoka kwangu mimi? Samia, nilikuwa najinyima mimi mwanangu uende shule mama.
Haya ndio malipo. Haya ndio malipo Samia mwanangu. Mbona ulilia yeye mwanangu? Unataka kuwa kama wajina wako ambaye yupo madarakani sasa hivi. Leo una mimba Samia.
Mama nisamehe.
Samani ndio italipa fidia zangu Samia. Samia, una hata chembe ya huruma mwanangu. Nilikosea wapi mimi Samia? Samia, nilikuwa najinyima mwanangu. Mwanangu, uende shule baba, ukasome, ukamilishe ndoto zako. Samia, hii ndio ndoto. Hii ndio ndoto Samia. Aibu naiweka wapi? Nauza mchicha kwa ajili mwanangu. Mama, mama, bora ningemsikiliza mdogo wangu. Kwani aliniambia nina hapa? Alisema mtoto wa kike hastahili kusomeshwa, na ndio hili limetokea Samia. Mwanangu. Niache.
Muda mwingine inakuja ile furaha, inaondoka inabaki huzuni. Niregetora nyumba inayokaa, kede kede imejaa kunguni. Muda mwingine inakuja ile furaha, inaondoka inabaki huzuni. Niregetora nyumba inayokaa, kede kede imejaa kunguni. Nuru oh, nuru we, nionyeshe japo nuru. Nuru oh, nuru we, nipate japo nuru. Nuru oh, nuru we, nionyeshe japo nuru. Nuru oh, nuru we, nipate japo nuru. Samia rafiki yangu, naomba unisikilize kwa makini. Machozi ni ishara kwamba moyoni mwako una maumivu mengi sana. Ili hayo maumivu yaweze kuisha, itabidi uniambie mimi rafiki yako, na naamini wewe unaniamini mimi.
Dada yuko wapi?
Ameenda kwenye kikao cha vikoba.
Ah. Amesema narudi saa ngapi?
Hapo sasa mimi sijui, maana alisema atachelewa kidogo.
Sawa. Sawa, hamna shida.
Ila mjomba, kama chakula kipo ndani.
Kipo ndani. Sawa. Kaletee. Ole wako umwambie dada yangu kwamba nini ambacho kimetokea hapa.
Yaani utafanya mji wote utambue mimi ni nani. Unielewa vizuri? Kae kimya. Ukithubutu kunyanyua kinywa chako, nitakachokifanya. Efuta hayo machozi yako.
Naona udobi.
Dada.
Samia mbona analia?
Samia bwana alikuwa analalamika hapa kwamba ana maumivu ya kichwa, kwa hiyo nikawa nimempa dawa kwa ajili ya kupunguza maumivu. Lakini naamini kabisa atapona sasa hivi.
Samia naye akiwa na kijihoma huyu kudeka. Pole mwanangu. Pole mzee wangu, utapona, umesikia eh? Haya, pole mama. Haya, ngoja nirekebishe mimi.
Ah, sawa.
Haya.
Wewe ukithubutu kumwambia dadangu.
Wewe Samia. Yale mashuka ndani kule kwa nini machafu vile? Samia, mashuka mekundu namna ile. Ah, Samia, mimi sipendi uchafu mwanangu. Au upo kwenye siku zako? Kila siku nakufundisha masuala ya usafi Samia. Kwa nini wewe unakuwa mchafu mchafu wewe? Hebu naomba haraka nenda ndani kachukua mashuka yako haraka uyafue. Mimi sipendi uchafu uchafu.
Samia, naomba unisikize kwa makini. Katika ufalme mmoja kulikuwa kuna mfalme mwenye masikio marefu. Siri hii hakuna mtu aliyeijua. Mfalme alijitahidi kuificha sana, huku akitumia kofia yake. Lakini pindi miaka ilivyozidi kwenda, alitaka kupunguza nywele zake. Ilibidi atafute kinyozi aje kumnyoa nywele zake. Alimweleza na kumsisitiza, usije ukasema siri hii kwamba mimi nina masikio marefu. Miaka ilivyozidi kwenda, kinyozi alishindwa kuvumilia. Mwisho wa siku alichimba chini, akapanda mti na akausemea, mfalme ana masikio marefu. Miaka ilizidi kwenda na mti ulikuwa. Kila upepo uvumapo, mti lazima uongee kwamba mfalme ana masikio marefu. Swala hilo kila mtu alilijua. Hadithi yangu inamaanisha kuwa duniani hakuna siri. Mwisho wa siku itabidi useme kuwa mjombako ndiye aliyekubaka. Samia, sisi wanafunzi wenzako tumekuzoea ukiwa katika uniform. Tumekuzoea sana. Ona unavyopendeza. Na hilo swala utalificha hadi lini? Samia mamangu, itabidi useme ukweli. Acha kulia sasa. Naamini maumivu yako yote yataisha.
Mama. Ah. Ongea, mimi nina haraka zangu bwana.
Mama, mimi naomba nirudi shule.
Samia mwanangu, mbona unataka kunitonesha mimi kidonda changu? Aliyokuambia wewe kama mtu akiwa mjamzito anarudi shule ni nani? Kama kweli ulikuwa unataka shule mwanangu, kwa nini umepata mimba Samia? Isitoshe huo ujauzito huo unajua wewe peke yako. Mimi sifahamu nani aliyokupa ujauzito. Isitoshe uwezo niliokuwepo nao mimi wa kukulisha wewe na sio wewe na mwanao. Eh?
Mama, ina maana nikikutajia aliyenipa ujauzito utanirudisha shule?
Sawa. Tena utakapomtaja ninakuapia Yeye ndio atakayelipa gharama zangu zote. Umenielewa? Na nahakikisha nitamfunga.
Mama, unaniahidi?
Ninakuapia mbele ya Mungu.
Mjomba Tindo.
Ha. Ha.
Ndiyo. Na hapa tunapoongea kwenye kituo husika. Sisi kama watoto wa rais ambaye anapinga hivi vitu tulifanikisha kumweka mbaroni jana usiku.
Samia, huu ni wakati wako wa kuthibitisha ukweli kama ulivyotuthibitisha sisi pamoja na mama.
Ni kweli ni kosa kubwa sana binti kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi. Ila sio wote wanapata mimba kama wanapenda. Kuna njia nyingi sana. Mojawapo ilimkumba Samia.
Jukumu la wazazi ni kuto kuwaficha watoto wa kike pale wakati wamepata mimba. Sisi watoto wa kike tuna changamoto kubwa sana huku mtaani kwetu tunapoishi na wanajamii.
Waache watoto wa kike warudi shule wakamilishe ndoto zao.